Shaifungia.
Wamisionari tunaingia.
Anawafungia watoto.
Sogea kwa.
Hapo katikati.
Afya tuko salama, tunaendelea vizuri, lakini tunashukuru pia tuna ushirikiano mkubwa sana na Kanisa Katoliki na hasa wale masista wale tunashirikiana nao vizuri vizuri sana.
Ndio. Naam. Aha, ndio.
Ehe. Hapa katikati nadhani tulipata changamoto ya kimbunga Hidaya, nadhani ulisikia kimbunga.
Ndio, sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo tupo kwenye harakati za kurudishia rudishia yale majengo yetu ya serikali, ya madarasa, zahanati, lakini hata nyumba za ibada nazo ziliathirika.
Jengo, ndio, ndio. Ndio. Ehe. Athirika. Ndio.
Ehe, kuna madhehebu mbalimbali yanakuja hapa DC, tuna changamoto hii, changamoto hii, na hata kwa upande wa dini ya Kiislamu nao waliathirika na kimbunga.
Ndio, ndio. Mhm, mhm.
Kwa hiyo tupo kwenye kurudishia ile hali.
Ndio, ndio. Mhm. Hali ya zamani, ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani na hata huko kwako ukienda hiyo nayo utakutana nayo, lakini tuna imani kwamba Roman Catholic wao ni taasisi kubwa, ehe, mtaweza kurudishia rudishia mambo, ehe.
Utakutana na ndio, kurudisha rudishia mambo. Ndio, ndio.
Lakini otherwise tunashukuru tunaendelea vizuri sana. Karibuni sana na tunashukuru kwa ugeni pia, mmetuletea watoto. Watoto ni baraka.
Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Waje kwangu, ni kweli.
Ehe,
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwa kweli watoto ni baraka kama unavyosema, ni baraka sana.
Baraka kubwa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa mapokezi na kwamba watoto wameruhusiwa kuja huku kwa ajili ya shughuli hizo za kuhamasisha watoto wenzao, kukaa nao, kushirikiana, kushiriki pamoja nao.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa tunashukuru sana kwa ile amani ambayo wanaikuta hapa, wanakaa kwa furaha, wanafurahi.
Ndio.
Kwa kweli tunashukuru sana na wanaombea Mafia kwa ujumla,
Ndio. Amina.
watu waendelee vizuri. Na
Sawa sawa. Mimi nilikuwa Mbinga kule kama miaka 3 hivi na tulikuwa tunapokea sana wengi na askofu.
ndio. Aha, ndio.
Ehe, ndipo tulikuwa tunapokea nao sana sana watoto.
Aha, ndio, ndio.
Na kule ilikuwa kama ni sehemu ya nani, hasa wale wa sekondari kule tulikuwa tunapokea wengi mno. Wakati mwingine tulikuwa tunapokea hadi 3,000 na ehe.
Aha, aha. Ndio, ndio.
Lakini kubwa ambao naomba baskofu huko malezi.
Hiyo ni wazi.
Malezi. Tuna changamoto ya ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu ni mkubwa sana.
Malezi. Hayo mambo ya kuongelea ni kweli na kusisitizia.
Mambo mengine haya ya wizi sijui nini sio mkubwa sana, lakini kama ukatili wa kijinsia ambao na sana sana kwa watoto, unyanyasaji mno, ubakaji, ulawiti, yani ni mkubwa.
Jinsia, ndio, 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 ndio. Unyanyasaji wa watoto. Yeah. Exactly. Ndio, ndio. Hii ni tatizo kubwa kila mahali. Ni tatizo kubwa.
Yani ni mtihani, mtihani sana.
Watoto wanafanyiwa vitendo vya ajabu ajabu, yani inasikitisha kweli. Kwa hata kanisa sasa hivi kuna mikakati kwa kweli kujaribu kusaidia watoto.
Kwa ndio.
Kulinda watoto, ulinzi kwa watoto.
Sawa sawa, sawa sawa.
Na pia hata katika familia wazazi kuhamasishwa kupenda watoto wao. Alafu pia jamii kwa ujumla kuelimishwa wapende watoto na sio kuwafanyia ukatili unyama. Sasa unakuta kwa mfano mama anampatia mtoto adhabu ya ajabu, unashangaa yani hivi ndio huyu amemzaa huyu au nani?
Sawa sawa.
Ukatili wa ajabu.
Kabisa. Ukatili.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi kanisa na lenyewe linajaribu kupambana navyo, kujaribu kuelimisha watu wapende watoto. Na ndio maana katika kanisa kuna sera sasa za ulinzi wa watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akifanyia mtoto unyama fulani hivi, basi kuna na adhabu zake kwa upande wetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitahidi kwa kweli na bado tutaendelea kusisitizia ulinzi kwa watoto.
Sawa sawa. Mimi nawapongeza kwa sababu kwenye kanisa lenu mna vitengo mbalimbali kule. Vitengo vya kina mama, vitengo vya vijana, vya watoto, na tunajaribu na sisi kuopt kwenu, kuiga kwenu, walau ile inasaidia.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kina mama wakiwa na kitengo chao, ina maana huko wanakuwa wanaelimishana, wanaongea mambo yao mbalimbali, masuala ya kutunza familia, kutunza watoto na nini. Na huko watoto nao wakiwa na foramu yao nao wanazungumzia masuala ya ukuaji, masuala ya shule, masuala mengine ya kiimani na nini.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo inakuwa imekaa vizuri na nadhani pia mna vijana pia, maana nilikuwa naona yale makundi yenu mbalimbali.
Ndio, na vijana exactly.
Kwa hiyo hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana.
Dominika, sisi tarehe 12 tunakutana na walimu wote, walimu, na lengo ni hiyo kwamba walimu wajione kwamba pia na wao ni walezi.
Sawa sawa.
Wajione ni walezi. Kwa hiyo wanapokuwa huko shuleni pia wasaidie watoto, wapatie watoto malezi. Sio tu tunaenda pale unafanya mahesabu yako umemaliza unaondoka, lakini kuwasaidia.
Kabisa.
Kwa hiyo pia na walimu wakishiriki basi tasaidia.
Sawa sawa.
Tusaidia jamii kwa kweli kuondokana na uonevu kwa watoto.
Sawa.
Ndio.
Uko mpaka lini basi
No, mimi naondoka Jumanne.
Jumanne? Ah, sawa.
Sababu kuna majukumu mengine nasubiria huko.
Sawa.
Ndio, ndio.
Nashukuru kwa kuja pia Mafia.
Karibu sana Dar es Salaam, utakapofikia karibu sana.
Asante. Asante sana.
Ndio, karibu sana.
Asante, asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana, asitukuache uendelee na majukumu na sisi tukaendelee na majukumu mengine huko.
Ndio. Sawa.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru tuko hapa ofisini kwa afisa mkuu wa wilaya. Tunaomba uwe pamoja naye katika majukumu yake, ayafanye vizuri. Tunaomba watu waweze kushirikiana naye katika maendeleo ya Mafia. Tunaomba pia ulete wageni huku Mafia ambao watasaidia katika miradi mbalimbali ili Mafia iendelee kusonga mbele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, na baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu itawale huku Mafia. Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Asante. Asante sana.
Asante, uzidi kubarikiwa.
Asante. Asante.
Tunaendelea kuwaombea.
Amina. Asante.
Ndio, ndio. Sasa nazidi kuendelea na kwenda mbele safi kabisa. Wengine safi kabisa.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, asante.
Haya. Haya, asante.
Nimeona jina ni Aziza Ali bila shaka. Asante, nashukuru sana mheshimiwa. Asante sana.
Karibu kwa adhimisho la misa takatifu Jumapili.
Ingia ndani, ingia ndani wewe. Ndani. Wewe, wewe. Ingia ndani kwanza. Ingia ndani kwanza.
Ni hivyo. Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu piga makofi. Kama unampenda Yesu na kushika neno lake. Kama unampenda Yesu piga makofi. Ukweli, pamoja na kumshukuru Mungu Mwenyezi Mungu kwa Baba Askofu kufika salama, yule ambaye anapaswa kumkaribisha baba ni baba paroko, na yeye amefika. Hivyo basi mimi niwaombe kwa utulivu mketi.
Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Fadha Maganga, watawa wenzangu, makatekista wenzangu, walezi wenzangu, pamoja na Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu. Milele amina. Milele amina. Nafurahi kuwaona mmechangamka sasa hivi. Naona furaha hii ni kwa sababu baba amefika. Oh, asanteni sana. Baba Askofu, kwa niaba ya waumini wa kisiwa cha Mafia tunatoa neno moja la karibu. Karibu sana nyumbani Mafia, uje na sisi kuongea na sisi. Baadhi yetu tutaongea na wewe kwa private, kwa hivyo naomba upange muda wako ili baadhi yetu wanataka kuongea na wewe. Kifupi baba, karibu sana. Pamoja na kukaribisha kwa waumini wa kisiwa cha Mafia, mimi pamoja na walezi wa Utoto Mtakatifu pamoja na Utoto Mtakatifu wote tunafurahi sana kukukaribisha. Karibu sana. Kanisa limeshakamilika sasa hivi. Sasa hivi kanisa limeshakamilika, maana baba askofu yupo, mapadre wapo, watawa masista wapo na waumini wapo. Tujipigie makofi. Nisipoteze muda, basi baba, kama una neno, karibu sana. Karibu sana baba.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Padre Timoteo, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Jimbo la Dar es Salaam, viongozi wengine wa Utoto Mtakatifu, walezi, watawa, nanyi watoto wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu milele amina. Wamisionari mpo? Takatifu, Katoliki, mitume, missionari. Basi watoto wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alitusafirisha salama kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mafia. Ukiona idadi hii ya watoto ni idadi kubwa kabisa kabisa, na ninyi ni watoto, si watu wazima. Kumbe Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nanyi mkasafiri salama mpaka huku, hatuna budi kumshukuru. Pia na mimi nimefika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu pia katika hilo. Na sisi ni wamisionari, tumekuja huku Mafia kama wamisionari. Kwa hiyo tutambue hicho, tupo huku kama wamisionari. Ninyi wamisionari wadogo, lakini umisionari wenu, utume wenu ni mkubwa sana huku Mafia.
Kwa hiyo tujisikie kabisa kwamba kweli tuna utume, kuna kazi ambayo imetuleta hapa. Kule kuja tu hapa hivi kwa kwenyewe pia ni utume wa aina yake. Ujio wenu hapa kwa kweli ni misionari wa kipekee. Mmetoka huko mmekuja hapa. Sasa yale ambayo tutafanya kwa siku mbili tatu, basi na wenyewe ni baraka kwa katika kisiwa hiki cha Mafia. Kwa hiyo watoto, tumuombe Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi kwa hizi siku mbili tatu ambazo tutakuwepo hapa Mafia, na atukinge na mabaya yote, atujalie afya njema, afya njema, atujalie utulivu, tukae vizuri kabisa kwa amani, yoyote asipate chochote kile matatizo hapana, tukae kwa amani, na tukimaliza kazi yetu ya kimisionari pia Mwenyezi Mungu aturudishe Dar es Salaam salama. Kwa hiyo watoto, ninachoomba ni kumwomba Mungu awe pamoja nasi kwa hizi siku ambapo tuko hapa, tufanye vizuri umisionari wetu na turudi salama. Na kila mtu ajitahidi kuwa mtu wa amani, ajitahidi kuwa mtulivu. Kristo alisema waacheni watoto waje kwangu, na ninyi mmekuja kwa Kristo. Kama kundi hili kubwa mmekuja kwa Kristo. Na Kristo alipenda sana watoto, na tena alipenda watoto ambao kwa kweli, watoto ambao ni wanyenyekevu, watoto ambao wametulia, watoto ambao wanaompenda Mungu. Kwa hiyo muone kwamba Kristo yuko kati yenu na Kristo anawabariki. Kristo atawabariki kwa kipindi ambacho mko huku. Basi ninaomba tushirikiane basi tukae vizuri huku Mafia ili tuweze kuja kuondoka vizuri. Na pia tunawaomba walezi na kuwaombea. Tunawaomba na kuwaombea. Kazi yao ni kubwa kwa sababu kundi hili ni kubwa. Basi walezi na sisi tunawaombea mfanye kazi yenu vizuri, na ninyi watoto masikilize walezi wenu vizuri, viongozi wenu hao. Akikwambia fanya hivi unafanya hivyo, basi na usiende kinyume na kile ambacho anachokuambia, ili kusudi wote tuweze kukaa kwa amani. Basi walezi, asanteni sana kwa kubali jukumu hilo la kuwasindikiza watoto, na watawa wanaona wapo. Basi Mungu azidi kuwabariki na wote kwa pamoja tukae vizuri na tuje tuondoke vizuri. Na sasa tusimame tupate baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru ulikuwa pamoja na hawa misionari wadogo walipokuja huku Mafia wakafika salama. Tunakuomba Mwenyezi uwe pamoja nao katika hizi siku mbili tatu ambapo watakuwepo hapa. Uwe pamoja pia na walezi wao, ili kazi ya kimisionari iliyowaleta hapa waweze kuifanikisha na waweze kurudi Dar es Salaam salama. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, siku njema.
Haya, na wapunga mkono hivi hapa, twende wote. Pa pa. Kila mwezi Oktoba ni mwezi wa umisionari ulimwengu. Kila mwezi Oktoba ni mwezi wa umisionari. Oh, watoto twende Mafia, twende Mafia, twende Mafia, twende Mafia. Oh, mapadre, twende Mafia, twende Mafia,